Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, tulizungumza na mwalimu mara baada ya makundi yale kutajwa, lakini tulikuwa hatujapata nafasi pia ya kuzungumza na wachezaji ambao wenyewe ndio wahusika wakuu ambao watakwenda kutuwakilisha kwenye michuano hiyo. Tuwasikilize wachezaji wao namna ambavyo wanazungumzia kundi lao, lakini yale matumaini ambayo wako nayo kwa msimu huu.
Kundi gumu ukiangalia na lenye timu nyingi nzuri, lakini nachoamini maandalizi mazuri ndio yanaonyesha nini mnaenda kufanya, nini mnaenda kukipata.
Hamna kitu ambacho kushindikana. Tunaweza kupambana kwa jasho na damu basi. Grupu kupambana, grupu itakuwa jepesi, lakini ukienda kelele mama, grupu itakuwa kwako ni gumu. Lakini sisi kama Tanzania tunapambana kwa tuna mtu yote yule, basi kwa sisi ni finali.
Tumeweka alama mbili, tumeweka ni historia. Tunataka tuendeleze historia nyingine, tuiweke kwa kuiandika. Na nani wataweka? Sisi. Na ili tuweke historia hii ivunjike, tunatakiwa tukafanye vizuri na tushinde.
Amenifurahisha mambo mawili kwenye yale ambayo wachezaji wamezungumza. Tusende kelele mama Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini mwisho Ame Ibrahim anasema msimu uliopita tulitoka na alama 2 kwenye kundi letu. Kwa hiyo inatakiwa tukaanzia hapo kwenda juu zaidi ili kutengeneza historia nyingine mpya. Maana yake ni kwamba wachezaji wanatambua thamani na umuhimu wa kwenda kupambana kwenye michuano yenyewe.
Yaani kweli, na uzuri hao wachezaji ambao wameguswa ni wale wachezaji ambao wapo kwenye eneo la msingi. Yaani wote ni mabeki wa kati hao. Wapo kwenye eneo ambalo linatulindia goli letu. Unajua wakati unapoenda tu kucheza mechi, unapoingia kiwanjani tayari una alama moja. Alafu ndo unaanza kuilinda ile alama yako moja sasa. Huku unatafuta zingine mbili kama itawezekana. Kwa hiyo nadhani namna walivyozungumza wanaonyesha na wao hawazihofii hizi timu ambazo wamekutana nazo. Wanaonyesha tu namna gani wao wanahitaji kupata maelekezo mazuri ya mwalimu kwa approach ya kila mchezo, lakini na wao wenyewe utayari wao wa kupambana kwa ajili ya kulipambania taifa, angalau sio tu kwa ajili ya taifa kama taifa, lakini hata wao kuingia kwenye vitabu vya historia kwamba angalau tulifuzu hatua ya mtoano, na hiyo hatua mtoano kuna majina yao yataandikwa kwa wino wa dhahabu.
Na ifunga ajenda hiyo mwenyekiti, tutazame ajenda nyingine ni kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Ulaya. Jana tukishuhudia ile mzunguko wa 8 ukimalizika kwa timu zote 36 kuteremka dimbani na kujua mbivu na mbichi. Zipo timu ambazo tayari zimesha rudi nyumbani, lakini zipo timu ambazo zinajaribu nafasi nyingine kwa mara nyingine kuitafuta hatua 16 bora. Lakini jana pengine watu walitamani kuona namna ambavyo Manchester City anaweza akatoka kwenye chungu cha moto na mambo yakawa tofauti, vile ambavyo watu walikuwa wanaomba dua, dua lile likawarudia wenyewe, maumivu yakawa wenyewe kwenye mioyo yao. City akaenda kwenye hatua ya mtoano kutafuta hatua ya mtoano ya hatua robo 16 bora. Lakini Liverpool licha ya kipigo cha goli 3 jana, lakini bado anaendelea kubaki kileleni pale kwenye msimamo. Binafsi nilikuwa nataka nimuone namna ambavyo Pep Guardiola anaweza akabadilisha upepo ambao umeonekana. Mpaka anakwenda kucheza mchezo wa jana alikuwa na alama 8, nafasi ya 25. Hakuna ambaye alitarajia performance yake kwenye ligi, lakini tunamzungumza bingwa mwaka 2022-2023 wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hiyo na makamu bingwa msimu uliopita. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia pengine tusingemzungumza kwa maana ya kwamba anakwenda kuitafuta hata knockout stage. Tulikuwa tunatarajia kuona kwenye zile timu 8 za juu. Jana amefanya mabadiliko, ameingia kule. Inawezekana ikawa turning point kwake.
Nadhani ukiachana na Manchester City peke yake, ukicheki timu ambazo zinaenda kucheza playoff ni timu nyingi ambazo ni giants kwenye soka la Ulaya. Timu kama Paris Saint-Germain, Real Madrid, Bayern Munich au ni giants kwenye soka la Ulaya, lakini nao pia wameangukia kwenye fungu la playoff. Nadhani moja ya vitu ambavyo mimi binafsi nimenanili, unajua format ya ligi ya msimu huu unakutana na timu nyingi sana na zingine ambazo pengine hujawahi kukutana nazo, huna historia nazo, hujui zinachezaje, hujui zina perform vipi kiwanjani. Kwa hiyo ni rahisi kipindi kile unapangwa, unajua unapangwa na labda PSG na unapangwa labda na Juventus, unajua hizi ni timu fulani kubwa, nitaziendea kwa ukubwa wake nipate matokeo. Lakini leo hii unajikuta unapangwa na Feyenoord, unajikuta unapangwa na Lille, unapangwa na Monaco, sijui umepangwa na nao Club Brugge huko, sijui matimu tu ambayo yanakuja yanaamua kukupigia mahesabu yako, shughuli na kuisha. Ukizama timu ambazo zimefuzu moja kwa moja, hakuna ambaye alikuwa anafikiria timu kama Lille itafuzu moja kwa moja au timu kama Aston Villa itafuzu, lakini ni timu ambazo zimepambana na hizi timu ambazo ziko chini.
Yes.
Kwa hiyo nadhani pengine ugeni wa format ya msimu huu, ile namna ambavyo wanachukulia hii michezo itakuwaje pengine imewapa ugumu huo, lakini kwa ujumla wake nadhani ni soka tu lenyewe kubadilika, sio namna ambavyo timu zinaamua kuvimbia macho kwenye mchezo husika na wanavuna alama.
Yes. Mambo yanakwenda vizuri. Nimeona Real Madrid pia mpaka tuna ushindi wa mchezo wa jana ndo umetengeneza matumaini ya kwamba inawezekana tukamwona kwenye hatua 16 bora, na mara nyingi amekuwa akianza hivi, yani licha ya kwamba ana historia kubwa ya kuchukua taji lenyewe, lakini namna ambavyo amekuwa akianza kwenye zile hatua za mwanzo akisuasua hivi, lakini akifika kwenye hatua ambayo anahisi kwamba hapa naweza nikadondoka, huwa tunaona ile seriousness yake. Inawezekana.
Inawezekana kwa Real Madrid ambayo inaongozwa na Don Carlo. Unajua ukiangalia Real Madrid kwa msimu huu namna ambavyo wameianza ligi yao ya Spain, La Liga, hawakuanza kwenye wakati mzuri. Kulikuwa na mabadiliko mengi sana ya kimfumo kwenye timu yao. Lakini pia ingizo jipya la mtu kama Mbappe kwenye eneo la juu, kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa unaona hakuna maelewano mazuri, usahihi wa pasi, lakini pia hata mikimbio yake juu bado inaonekana kusuasua kwa kiasi kikubwa. Lakini hivi karibuni unaiona ni timu namna gani ambavyo inaonekana kujipata kwa kiasi kikubwa, namna ambavyo wamekuwa na maelewano mazuri, pattern zao kwenye eneo la juu limeonekana kuwapa faida kubwa sana, na ni timu ambayo imeonekana kwenye hatua za awali haifanyi vizuri sana, lakini inapofika kwenye hatua za robo fainali na kwenda juu imeonekana kufanya vizuri. Hapa kinachokuja ni kwenye hatua hii ya mtoano ambayo wanawezekana wakakutana na Celtic. Sio timu ambayo ni ya mchekea mchekea, unapaswa kuweka nguvu kuhakikisha kwamba game zako za home and away unaweza kupata matokeo.
Jamaa ananifurahisha sana. Sasa hiyo Celtic anakutana naye vipi?
Hapa kuna wanaenda kuchezesha draw, sio?
Yes.
Na kwenye hiyo draw kuna uwezekano wa wewe kuweza kukutana na Celtic.
Ewa, tunakwenda kwenye ajenda ya mwisho kuhusiana na ligi ya kulipwa ya mpira wa kikapu pale Marekani, tukishuhudia baadhi ya michezo ikipigwa hivi leo. Philadelphia 76ers yakiibuka na ushindi wa alama 117 kwa alama 104 leo akifanya maajabu lakini pia Cleveland Cavaliers na yeye akiondoka na ushindi ugenini wa alama 126 kwa 106 za Miami Heat, lakini Wizard akiburuzwa nyumbani alama 82 kwa alama 106 vya Toronto Raptors akifanya maajabu na yeye Pacers yeye akiondoka na alama 133 kwa 109 119 vya Piston Hornets akifungwa nyumbani alama 83 kwa 104 vya Nets. Ndio baadhi ya michezo ambayo imepigwa jana.
Bana
Philadelphia nimeona kama na
Kinyandu, kabla haujafunga hichi kikao, nisipokupa salamu kutoka kwa ndugu yangu mmoja, kakangu anaitwa Sheikh Omar Msami. Ulivyoanza tu kwa mashairi basi kasikia raha sana huko alipo.
Mambo yangu yale. Anafurahi sana. Bwana, ndivyo ambavyo tunafika mwisho. Mwenyekiti na kifunga kikao. Jina langu ni Athman Kinyandu, mwenyekiti wa muda. Nilikuwa na mjumbe Khalifa Mgaya pamoja na Julius Mtete. Tuna kwenda bungeni kule Dodoma kwa ajili ya vikao vya bunge.